Bwana mtazamaji, hii ni Dodoma, makao makuu ya nchi. Baada ya tukio la Bonanza kwa upande wa Bunge, tupo maeneo ya kujidai tukishuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union nusu fainali. Simba huyo fainali katangulia geto na msubiri mtu. Libasse Gueye, man of the match, goli la kwanza kwa klabu ya Simba. Nataka uniambie kwa kiwango alichokionyesha leo inatosha kusema huyu ndio yule X factor?
Libasse Gueye. Wow, fantastic, marvelous. Is a really talented player. Is a gifted player. Libasse Gueye, man of the match, man of the show. Wow. Ni mchezaji ambao anakupa vitu vingi sana kwenye mchezo muhimu kama leo wa nusu finali. Work rate, deliverance. Anafanya eneo la ushambuliaji la mbele lionekane bora zaidi anapokuwepo X factor Libasse Gueye. Huyu ndio yule X factor ambaye Mwalimu Fadlu Davids kabla hajaondoka ndani ya kikosi cha Simba alikuwa akimzungumzia Libasse Gueye. Ni mchezaji ambaye ni multiplier, ni multipurpose player, ni versatile player. Ukimweka winga ya kushoto anakupa work rate, winga ya kushoto kulia anakupa work rate, central midfielder, attacking, even force number 9 anakupa work rate. Huyo ndio Libasse Gueye ambaye leo amekuwa man of the match wa mchezo na sio mara yake ya kwanza. Mwangalie Libasse akiwa na mpira, Simba inakuwa hatari zaidi Libasse Gueye akimiliki mpira. Simba inakuwa tishio zaidi Libasse Gueye akilikaribia lango la mpinzani, na ndicho ambacho amekifanya leo dhidi ya Coastal Union. Mchezo wa kwanza, first half, ana dribble, anakokota kutokea kwenye right side akitumia mguu wa kushoto, anakwenda kufunga goli kwenye reverse angle ambako goalkeeper amesimama pale pale. Huyo ndio Libasse Gueye. Wow. Le Zeni anarejea mchezoni, anatengeneza tena shambulio lingine. Mchezaji Nickson Kibabage anafunga bao la pili kwa klabu ya Simba. Unaona? Then Libasse Gueye anakuja kutengeneza mashambulio mengine matatu ambayo yanampelekea kupata penalty ambayo imesababishwa na Anthony Mligo alifanyiwa madhambi na beki wa mwisho wa mchezo wa Coastal Union. Anakuja kupiga Rushine De Reuck, beki Bole Saman, tunapata bao la tatu. Then Clatous Chama anafunga bao la nne la maajabu, the brain master, fundi wa mpira, kiungo wa maajabu ambaye hajawahi kutokea katika ardhi ya Tanzania. Simba baada ya miaka 3 tunakwenda hatua ya fainali. Imepita miaka 3, umri wa mtoto wangu, umeelewa vizuri. Simba anakwenda nini? Fainali. Maana yake tulitafuta sana hii fainali kwamba lazima tufike fainali, na once Simba anapofika fainali akiliona kombe liko uwanjani, kinachofuatia unajua the next ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sisi tunamtaka aje yeyote, aje Azam, aje Yanga, sisi ni saizi yetu ya kumpasua na kuchukua ubingwa wa CRDB Federation Cup, ambako leo CRDB Bank pamoja na CRDB Foundation walikuwa ndio wadhamini wakuu wa CRDB Grand Bunge Bonanza ambalo Dr. Mohamed Hamis nimeshiriki na nimeondoka na golden medal.
Kwa sababu ya muda pia nikupe kitu kimoja, tufunge mjadala wa kwamba sasa nchi namba tatu ni Nickson Kibabage.
Hakuna namba tatu bora katika taifa hili kama Nickson Kibabage, hayupo. Nickson Kibabage, my uncle, ndio Alfa na Omega, ni fullback namba tatu bora zaidi kuliko yoyote katika taifa hili kwa sasa. Sio kwa maneno ya Dr. Mo na mbwembe zake, ni kwa ubora ambao anauonesha Nickson Kibabage. Ana anticipate, ana dribble, ana uwezo wa kumiliki mpira, kukimbia na mpira, kukokota, kumwaga maji, kutengeneza assist, lakini pia kufunga, na umeona amekuwa akifunga mara kadhaa. Leo anafunga goli zuri sana ambalo limetengenezwa kwa goli la tatu. Kwa hiyo niseme ni fullback namba tatu wa kisasa, na ndio maana umeona amekuwa akichukiwa na upinzani kwa sababu kule alikokuwa alikuwa anashindwa kumtumia. Leo huku iko mwalimu wa walimu Steve Barker ndio ambaye amejua namna gani ambavyo anaweza kumtumia. Unajua unaweza kawa na mtu kwa hujui ubora wake, umuhimu wake, akiondoka unajua umuhimu wake. Ndicho ambacho amekifanya Libasse Gueye na ni Nickson Kibabage, mchezaji ambaye mimi huwa nikikutana naye na appreciate na kumpaga maua yake. Mara ya mwisho nimekutana naye tukiwa tunaelekea Morocco, ilikuwa ni airport ya kimataifa ya Julius Nyerere, na nimepanda naye ndege moja, tumepiga story sana, tumetua naye Rabati pale jijini Rabati Morocco, tukaongea mengi sana, nikamwambia, my brother, my uncle, keep on going no matter what, keep on going. This guy, oh, anajua nini ambacho anakifanya kwenye pitch.
Mzee.
Bwana, hapo unaiona MSN, yani ni Messi, Suarez na Neymar, lakini mimi ni Isike pamoja na Dr. Mo, mwenyekiti wa influencers. Afu nyuma kamera yupo mtu mwamba kabisa ambaye anafanya vitu vinaonekana. Dodoma tamu, Dodoma tunaondoka, twende bungeni sasa kwa mawaziri tukale la dina.
Tumealikwa chakula cha jioni. Lazima uzungumzie kaka. Tumealikwa chakula cha jioni na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wabunge wote, mawaziri, mabalozi na watu mbalimbali. Tumealikwa kwenda kula chakula ndani ya bunge. Ndani ya bunge. Yaani ni mwaliko rasmi. Can you imagine?
Oh, wow.
Hiyo invitation. Kwa hapa natamani kupaa kwa sababu muda ndio unakaribia huko. Kwa hiyo twenzetu bungeni tukaenjoy maisha.
Au sio? Unanuna nini? Maisha umeyakosea mwenyewe.